Sio mke wangu huyu Alishaz, ni mke mdogo. Ni maneno ya Mwijaku ambaye Mwijaku ameweza kutengua kauli yake ya kuwa mke wake achukuliwe na Ally Kamwe kama Simba akifungwa na Yanga. Kabadili na kusema sio mke wake mkubwa ama mke, ana mke mwingine mdogo asiyejulikana. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba yeye aliyemweka bondi alikuwa ni bi mdogo, ambapo huyo bi mdogo yeye ni shabiki wa Yanga, hivyo alimwambia aache kushabikia Yanga, aliyemwambia aache kushabikia Yanga na badala yake arudishe kadi, na kama anataka basi anamweka bondi, na alimweka bondi kwamba kama Yanga watamfunga Simba basi yeye atampa Ally Kamwe huyo mwanamke ili waweze wakawezana na yeye mwenyewe kwa kuwa anapenda kushabikia Yanga, ila hakumtaja mke wake mkubwa kwa kuwa mke wake mkubwa ni mtu anayemheshimu na ni tajiri yake, na yeye asingeweza kuishi bila mke wake na wala asingemweka bondi mke wake, ila anadai kwamba alimweka bondi mke wake mdogo ambaye hajulikani, na makubaliano yao ilikuwa ni kutokuweka mitandaoni, ila ndiye ambaye alimweka bondi ili kama akubaliane anarudisha kadi ya klabu ya Yanga mbele ya Ally Kamwe hapo hapo ili abaki naye yeye, au anaenda huko kwa Ally Kamwe ili wote wao wanashangilia kwa pamoja hiyo timu yake ambaye anashangilia, kwa kuwa yeye alimkatalia sio anashabikia klabu ya Yanga, na ndio maana aliamua kumpa bondi ili aende huko huko kwa wanayanga wenzake. Ni maneno ambayo alizungumza Mwijaku wakati anatengua kauli yake ya kusema kama Yanga wataifunga Simba basi hata Ally Kamwe atamchukua mwanamke mke wake huyo, huku wengi wakidai kwamba mbona huyo mwanamke mke wake mdogo hawajai kumuona. Ndipo ambapo Mwijaku ameweza kuleta video ambayo inaonyesha wapo na mke wake mkubwa, huku akidai kwamba kuna mke wake anaishi gorofa jingine katika lile gorofa lake la bilioni 1.3. Hivyo ambavyo tunaweza kusema kama Mwijaku kabadilisha gia angani. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama kengele ili wa kwanza kupata.